Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Festival 2019 tunaweza kutoa elimu kubwa ya afya kati yetu sisi na vijana. Ndio maana ushirikiano wetu kati ya Wasafi Company Limited na TACAIDS ulipoanzia. Basi naomba nimkaribishe mkurugenzi CEO Diamond Platnumz aje kuzungumza zaidi. Karibu.
Habari mabibi na mabwana, mimi naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, mwanamuziki wa kizazi kipya, lakini pia ni mwekezaji kutoka nchini Tanzania. Kwanza niwashukuru wote ambao mmefika. Tunaamini mna shughuli nyingi sana, mna kazi nyingi sana, lakini kwa upendo wenu kwetu, mko nasi, tunawashukuru sana. Ningependa nishukuru viongozi wote kutoka TACAIDS, lakini pia niwashukuru pia waandishi wa habari kwa sababu pengine pasipo nyinyi hizi habari zetu haziwezi kufika, zitaishia humu humu ndani. Lengo kuu la kuwaalika siku ya leo ni kuelezea rasmi ushirikiano kati ya Wasafi Festival na TACAIDS, ikiwa katika lengo kuu la kuona kama vijana tunawezaje kutumia nafasi tulizokuwa nazo, tunawezaje kutumia sanaa zetu katika njia zilizokuwa sahihi zikaleta manufaa sahihi katika nchi. Sisi kama wasanii tuwe ndio mifano bora ya kuonesha kwamba unaweza kuwa mwanamuziki na kupitia sauti yako au influence uliokuwa nao au ushawishi mkubwa uliokuwa nao ukautumia vizuri, kesho na kesho kutwa ikatupa Tanzania bora zaidi. Na katika kulifanikisha hilo sorry. Katika kulifanikisha hilo tukasema tukishirikiana na ndugu zetu wa TACAIDS basi pengine tutafikisha ujumbe mzuri zaidi, kwa sababu hauwezi kufanya sanaa au huwezi kutimiza ndoto zako kama hauna afya iliyokuwa bora. Inahitaji afya. Unapokuwa na afya ni rahisi kufikia malengo yako. So ni jambo ambalo pengine wengi hatulichukulii serious sana, mtu anaweza kulichukulia tu juu kwa juu, lakini pengine tukiwa kama wanasanaa, wasanii ambao Mungu katupa baraka ya kutupa ushawishi, pengine tunaweza kufikisha ujumbe huu vizuri kwa ndugu zetu na wakaelewa. Na pengine tunaamini hata leo labda pengine mimi au mtu kama Harmonize na wasanii wengine tulikuwa nao wazuri wengi Tanzania wasingekuwa na afya iliyokuwa nzuri, basi pengine wasingekuwa na uwezo wa kufanya kitu kilichokuwa nzuri katika jamii. So tumeshirikiana ndugu zetu wa TACAIDS katika kufikisha ujumbe namna ya kudhibiti ukimwi na namna pia ya vijana tunawezaje kutumia nafasi zetu tulizokuwa nazo katika njia zilizokuwa chanya na kuleta mafanikio na sifa katika nchi yetu. Nisizungumze maneno mengi kwa sababu nasema maneno mengi huleta fitna. Yangu mimi machache ni hayo, ningependa niwakaribishe wengine wanaofuata. Asanteni sana. Na katika kulifanikisha hilo sorry. Katika kulifanikisha hilo tukasema tukishirikiana na ndugu zetu wa TACAIDS basi pengine tutafikisha ujumbe mzuri zaidi, kwa sababu hauwezi kufanya sanaa au huwezi kutimiza ndoto zako kama hauna afya iliyokuwa bora. Inahitaji afya. Unapokuwa na afya ni rahisi kufikia malengo yako. So ni jambo ambalo pengine wengi hatulichukulii serious sana, mtu anaweza kulichukulia tu juu kwa juu, lakini pengine tukiwa kama wanasanaa, wasanii ambao Mungu katupa baraka ya kutupa ushawishi, pengine tunaweza kufikisha ujumbe huu vizuri kwa ndugu zetu na wakaelewa.
Na pengine tunaamini hata leo labda pengine mimi au mtu kama Harmonize na wasanii wengine tulikuwa nao wazuri wengi Tanzania wasingekuwa na afya iliyokuwa nzuri, basi pengine wasingekuwa na uwezo wa kufanya kitu kilichokuwa nzuri katika jamii.
Na exclusive kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na yeye kupima afya yake ama kuweza kucheki afya yake yeye pamoja na watoto wake. Amekuwa akifanya hivyo kwa mujibu wa yeye ambavyo amesema. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wanatufuatilia kupitia hapa Dan D TV kwa kusubscribe, then after taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia anywhere anytime, ili mradi tu uwe na bando, basi utakuwa na uwezo wa kuweza kustream na kuweza kufahamu vitu vingi sana vinavyoendelea worldwide, sio bongo peke yake. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Back to the point. Sasa Diamond Platnumz ni msanii ambaye pia anapata deals nyingi kupitia makampuni mbalimbali ambayo yamekuwa yakimwamini, na unafahamu pia ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia ni msanii ambaye anaweza kusema kwamba amekuwa kioo kwa baadhi ya watu ambao wanamfuatilia na wanatamani kufikia mafanikio ambayo Diamond Platnumz yupo. Nazungumzia kwa upande wa vijana ambao wameanza kujiengage kwenye muziki wa kizazi kipya. Nafikiri wapo baadhi ambao wanamtazama yeye kwa levels ambazo sasa hivi jamaa tayari amesha kureach ama ameweza kuzifikia. Kwa hiyo ana wa inspire watu wengi na anawafanya watu wengi pia kuweza kupambana na vitu vingi sana ambavyo baadhi ambavyo anavifanya vile ambavyo ni vizuri, watu wengi sana wamekuwa wakiiga ama wakifanya the same ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya. Ni msanii lakini pia ni kioo cha jamii. Kwa hiyo watu wengine wanamtazama yeye ama wanajitazama pale. Kwa hiyo kama akifanya jambo baya, kuna wengine ambao watapotea kupitia kile ambacho atakifanya, kwa sababu ni watu ambao ni wafanyaji wanaofanya kupitia yeye, wanaiga vile ambavyo anakuwa anavifanya. Kwa hiyo kwenye yale mazuri nafikiri anafanikisha sana ama anafanikiwa sana, watu wanaweza kusogea na kufika sehemu nyingine. Sasa deals ambazo amekuwa akizipata, amekuwa akitangaza vyema ama amekuwa balozi mzuri sana kwenye deals mbalimbali na matangazo ambayo pia amekuwa akiyafanya. Tunakuwa tunaona promo ambazo zinakuwa ni kubwa sana, kila kitu ama akifanya hivi basi unaweza ukaona kabisa kwamba kile ambacho alikuwa anakiongelea pengine anacho, ama akiwa sehemu fulani atakuwa nacho. Hiyo ni maana nzuri ya kuwa balozi ama ya kuwa mtu ambaye unawakilisha watu fulani hivi. Kwa hiyo kila sehemu unakuwa unatangaza kile kitu ama ile bidhaa ambayo unakuwa nayo. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akifanya hivyo. Sasa amepata deal pia ya kuwa balozi wa TACAIDS. Kama ambavyo unafahamu, ni moja kati ya huwa ni kampeni ambayo inaendeshwa na TACAIDS. Hiyo ni shirika la kuhusiana na masuala ya kiafya, lakini pia likishirikiana na hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa kupitia hii ama kupitia ubalozi ambao Diamond Platnumz amekwepo humo, ni mwakilishi mzuri sana, na amezungumza, amesema kwamba yeye pia ni moja kati ya mtu ambaye huwa anapima afya yake mara kwa mara. Yaani ni mtu ambaye anaenda kupima afya yake mara kwa mara. Anazungumzia ukimwi ambao amekuwa anapima, na amesema kwamba watoto wake wote wamepimwa, kwa maana kwamba wamehakikishwa kwamba wakati kabla ya kuzaliwa, lakini pia baada ya kuzaliwa, kwa sababu wamenyonyeshwa. Ndivyo ambavyo utaratibu wake umekuwa ama amekuwa akifanya hivyo mara nyingi ama mara zote, na anasema hata kabla ya kuingia humo amepima. Kwa hiyo anasema watoto wake wote wanne na huyo ambaye anakuja pia mpaka sasa hivi tayari ameshapima. Kwa hiyo amekuwa ni mfano mzuri, ama anasema kwamba yeye kupima ni swala ambalo amekuwa akilifanya mara kwa mara. Kwa hiyo anawashawishi ama anawashauri pia vijana wengine waweze kufanya hivyo ama waende kupima afya zao ili kuweza kujua ni vipi ama kujua na kuweza kufahamu jinsi gani ambavyo maendeleo ya afya yako inakuwaje ama inaendelea vipi. Ni utaratibu ambao baadhi ya watu tumekuwa hatuna mpaka pale tunapoona labda tunaumwa ama unaona hali imekuwa kidogo si nzuri ama sio njema, ndo unaweza ukakimbia hospitali kwenda kucheki na vitu kama hivyo. Lakini kiutaratibu ni vizuri pia kuweza kucheki afya yako ili kuweza kufahamu what's going on. Pengine unaweza ukawa unatembea lakini kuna vitu vingine ambavyo havijionyeshi, vinaendelea kidogo taratibu taratibu vinakuwa zaidi. Kwa hiyo Diamond Platnumz amesema hivyo kupitia Ubalozi wa TACAIDS ambao jamaa ameingia na atakuwa akifanya nao kazi, na hiyo itakuwa inaendelea ama ni kitu ambacho kitakuwa endelevu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye ni mfano wa kuigwa kupitia kwenye ubalozi ambao mara nyingi amekuwa akipata. Kwa hiyo amekuwa akitumia vyema nafasi ambazo amekuwa anazipata.